Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ametusomea maneno katika maneno ya Imamu Al-Barbahari, Allah mrehemu, kisha akaashiria maneno ya Sheikh wetu kwa ajili ya kusherehesha hayo maneno ambayo ameeleza al-Imamu Al-Barbahari. Kasema katika maneno yake, qala al-muallif rahimahullah, wal imanu bil anbiya'i wal malaika. Bado tunaendelea kueleza mambo au vitu ambavyo vimeijenga itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, vitu ambavyo vimeijenga itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Miongoni mwa mambo yameijenga itikadi Ahlu Sunna ni kuamini kwamba kuna mitume wa Mwenyezi Mungu waliagizwa na Allah, kuamini manabii wa Allah na kuamini malaika. Kataja mambo mawili ambayo ni moja katika nguzo za imani. Katika nguzo za imani sita, haya aliyoyataja Imamu al-Barbahari ni moja katika nguzo ya kumwamini Allah, na kupinga nguzo hiyo ni sawa na kupinga nguzo zote. Kwa hivyo mwaminifu mwenye kuwa kwenye uslubu au kwenye njia ya Ahlu Sunna, mtu mwenye anafata utaratibu wa sunna ya Mtume na anafata mwenendo wa maswahaba, huwa ni mwenye kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu wote, na huwa ni mwenye kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuona mtu ni Muislamu lakini haamini mitume wa Mwenyezi Mungu au haamini malaika wake, basi huyo hayuko kwenye manhaji ya sunna. Kwa kwenye mfumo wa sunna ni kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu na kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuamini hivyo ni katika misingi ya imani. Bimaana imani haiwezi kuwepo kama misingi yake haijakamilika. Kwa hivyo mtu kuamini mitume na kuamini malaika kwamba ni viumbe wa Allah wapo, na mitume ni waja wa Allah, wamepewa majukumu ya kuwaelekeza walimwengu. Kuamini hayo ni moja katika misingi ya itikadi ya Ahlu Sunna, na hayo yamekuja wazi kwenye mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama pale Mtume alipokuwa pamoja na maswahaba, akajiliwa na malaika Jibril alayhi salam. Malaika Jibril akaingia sehemu ambapo Mtume amekaa na maswahaba kwa malengo ya kuja kuwafunza maswahaba kuijua dini yao. Kaja Jibril katokea kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mpokezi wa hadithi, kwamba bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati fulani na sisi tumeketi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh tala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'r, ghafla katuchomozea mtu ambaye nguo zake nyeupe pe, hakuna hata doa, nywele zake nyeusi sana.
Kachomoza ghafla, wakamuona anaingia msikitini. Umar anasema la yura alaihi atharu safari, huyo mtu aloingia msikitini haonekani kwamba ana alama ya safari. Hauwezi kusema huyo ni msafiri, kwa sababu safari za zamani sio kama leo. Hata unaweza ukatoka hapa mpaka Amerika nguo yako haijapata jasho, sababu ni safari ya kipando ambacho unapumzika na unatulia. Safari ya zamani ni safari ya shida na dhiki. Kwa hivyo wewe kutoka hapa na Buyenzi lazima nguo zote zitaharibika, zitajawa na vumbi na nywele zote zitajawa na vumbi, lazima, kwa sababu unatembea wazi hivyo makshufan, hauna kipando ambacho kimekustiri. Kwa hivyo maswahaba walivyomuona yule mtu anaingia, aliwashangaza, aliwashangaza sana. Na haya unayapata kwenye maneno ya Umar, anasema la yura alaihi atharu safar wala yaarifuhu ahadun minna. Kile kilichomshangae mgeni huyo, haoneshi alama yoyote kwamba ni msafiri, haoneshi alama yoyote kwamba ni msafiri. Nywele zake hazina vumbi, nguo zake hazina jasho ambayo inamuonyesha huyu ni msafiri. Halafu la ajabu, kati yetu sote tuliokuwa msikitini hakuna mtu anamtambua. Kama akiwa ni mtu wa mjini, simtamtambua ni mzee fulani huyo, si ndivyo? Sasa hana alama ya safari na hawamtambui, ili likawapo mashaka maswahaba. Huyo akaja moja kwa moja mpaka kwenye Mtume alikuwa amekaa mbele, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaja akachukua mafuti yake, magoti yake akayashegamiza kwenye mafuti ya Mtume. Maana Mtume naye alikuwa amekaa amepiga futi lake chini kama vile tunavyokaa tashahud, vile tahiyatu. Ndio Mtume alikuwa amekaa mbele ya maswahaba na wao wanamtazama. Yule mgeni akaja moja kwa moja akawapita watu wote mpaka kwa Mtume, akakaa mbele ya Mtume anamtazama, miguu yake akaikamatisha na magoti ya Mtume, yaani magoti yake na ya Mtume akakamatana, alafu akachukua mikono yake akaweka kwenye mapaja, vile vile tunavyotaka kutoa tashahud. Maswahaba wanatazama, nini, mbona mtu huyu hatumuelewi? Pale pale akaanza Muhammad, ya Muhammad akhbirni anil iman. Pale pale akukawia, e Muhammad, nimekujia leo unieleze imani ni nini. Sawa, nieleze nini imani. Akaanza kumwelezea Mtume alayhi salatu wassalam, akamuelezea al-imanu an tashhada billah, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Unaona, alianza kumuuliza niambie Uislamu. Mtume akamwambia Uislamu ni kushahidia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kushahidia kwamba Muhammad ni mja wake na mjumbe wake, na kudumisha sala tano, na kutoa zaka, na kusoma mwezi wa Ramadhani, na kwenda hiji kwenye nyumba tukufu ya Maka ya Mwenyezi Mungu kwa yule atayepata uwezo na njia ya kwenda. Ndio Uislamu. Alipomaliza kumjibia hayo, mgeni akasema sadakta, umesema kweli. Maswahaba akashtuka. Mgeni anauliza kisha anasadikisha, ina maana alikuwa anayafahamu yale anayouliza. Akauliza ulizo la pili, ndio hilo, nieleze wema nao imani nayo ni ipi? Ndio Mtume akamsimulia imani ambayo Sheikh ametaka kutolea ushahidi hapa kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu ni moja katika nguzo, au kuamini malaika na mitume ni moja katika nguzo za imani, kwa ushahidi wa hii hadithi ya Jibril alayhi salam. Pale pale akamuuliza Mtume, niambie imani nayo nini? Mtume akamwambia al-imanu an tu'mina billah, imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ukakiri na kukubali ya kuwepo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na kuwepo kwake haki ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha cha pili, wa malaikatihi, ukakubali kwamba Mwenyezi Mungu anao viumbe aliowaumba wanaitwa malaika, ukaamini hilo. Kisha katika vitu ambavyo unaamini, wa rusulihi wa kutubihi wa rusuli, na ukaamini vitabu vyake Mwenyezi Mungu kwamba ni vitabu ni vya Allah, wa rusulihi, na ukaamini mitume wake kwamba ni waja Mwenyezi Mungu aliwateua akawaleta duniani kuwaongoza walimwengu. Kwa hivyo ikatajwa kuamini malaika na kuwaamini mitume katika mlolongo wa yanayoifanya imani ya Muislamu, ikawa ni dalili ya kuonyesha kwamba hivyo vilivyotajwa ni nguzo katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nguzo katika imani, bi maana kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu na kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dalili hiyo ikawa imeonyesha kwamba malaika, al-imanu bil malaika wal imanu bil kutubi, kuamini malaika wa Allah na kuamini vitabu alivyoviteremsha Allah ni moja katika nguzo za mwaminifu kuwa na imani. Aliendelea kuuliza, Mtume akaendelea kumfafanulia yale aliyoulizwa, akamwambia wa kutubi wa rusuli wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho kwamba ipo, kuamini kwamba siku ya mwisho ipo kwa ajili ya kulipwa malipo kila mtu, ni wajibu kuamini siku hiyo. Watumina bilqadari, na nguzo ya sita ni kuamini makadara ya Allah. Kinachotokea hicho ni kwa makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile alikipanga Allah kinatokea, na kile Mwenyezi Mungu hakukipanga hakitokei. Wa qadari, na kuamini uwezo wake, wa khairihi wa sharrihi. Watumina bilqadar, na ukaamini makadara ya Mwenyezi Mungu kwamba yanapotokea hayasababishwi na mtu na yanapoziwiliwa hayaziwiliwi na mtu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amepanga matokeo yanayotokea na ndiye anayeziwia matokeo yanayotokea. Kheri au shari, yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule akasema sadakta, umesema kweli. Masahabu akaendelea kushtuka, mgeni gani huyu anakuja kuuliza mambo halafu anamsadikisha Mtume? Mpaka baada ya mambo yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya mgeni yule kumwaga Mtume akenda, aliuliza mambo mengi, mpaka akauliza kiyama na alama za kiyama, mambo mengi. Baada ya kumaliza maulizo yake na Mtume akimjibu kila moja moja, alimuuliza kiyama, akhbirni ani saa, alimwambia niambie kiyama ni lini? Akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Jamaa, anayeuliza ulizo la kiyama hana ujuzi zaidi ya mwenye kuuliza. Wakati zamani maswahaba, ina maana mwenye kuja kumuuliza Mtume na yeye ana ujuzi. Pale alipomaliza maulizo yake ameondoka zake, pup, ametoka. Hata ukifika nje ya msikiti ukimtafuta utamuona ameshakwenda. Mtume alayhi salatu wassalam akawauliza maswahaba, atadruna mani sail? Baada ya muda kidogo, sasa Umar anasema thumma nsarafa falabithna maliyan, aliondoka mgeni tukakaa muda, Mtume kimya na sisi hatusemi kitu. Kisha Mtume akatuambia, mnamjua nani aliyekuwa muulizaji? Masahaba akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, mjuzi wa ulizo hilo ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akawaambia, hadha Jibrilu atakum liyuallimakum amra dinikum, huyu alokuja hapa kwenye kikao chetu hiki ni Jibril, malaika wa Allah. Huyo amekujilieni nyie kwa min ajili ya kukufunzeni muijue dini yenu.
Kaja kuniuliza, si kwamba hayafahamu yale, lakini malengo ya kuuliza nyie mjue dini yenu. Ataakum liyuallimakum, kakujieni ili yakufunzeni. Ina maana maulizo ambayo alikuwa anayauliza sio yake yeye, ni maulizo anataka yakijibiwa waumini wapate faida na waelekee. Na hili Waislamu linaleta faida ya kwamba inajuzu mtu akiwa baina al-amma, baina ya watu wa kawaida ambao ujuzi wao kwenye dini ni mdogo, hata kuna mambo anayajua yeye, inajuzu ayaulizie ili yajibiwe, wale wasikie mafunzo ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa pengine wao itawawia ngumu kuuliza. Sasa yeye ayaulizie ili atakapojibiwa wapatie kujua kwamba kumbe ni kweli hili, kumbe hivi, kumbe hivi, ambalo wao hawangejifikiria kuliuliza wala hawangewaza kuliuliza. Sasa wewe unaulizia jambo hilo ili ujibiwe, watu wapate faida ya elimu, faida ya kile ambacho kitachosemwa katika kikao. Kwa hivyo Waislamu, hadithi hii ya malaika Jibril alayhi salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni asli, ni msingi katika misingi mikubwa ambayo imekuja kuthibitisha kumwamini Mwenyezi Mungu, imekuja kuthibitisha kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, imekuja kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuumba ndiye anastahili kutukuzwa kwa yote hayo. Kisha kuamini malaika kwamba ni viumbe wa Allah, kisha kuamini vitabu kwamba ni vitabu vya Allah Jalla Jalaluhu, bila kutofautisha yeyote katika mitume wa Allah. Aidha kuamini malaika bila kutofautisha malaika wa Mwenyezi Mungu na wengine, kwamba hawa tunawapenda wale hatuwapendi, kama ilivyokuwa hoja za Mayahudi za mazao, wanataka kukwepa sheria ya Mwenyezi Mungu, wanadai kwamba wao hawamchukii Muhammad. Sisi hatumchukii Muhammad, lakini Muhammad alijiliwa na malaika ambaye ni adui wetu. Wanadai malaika Jibril alayhi salam ni adui wa Mayahudi, na mpenzi wa Mayahudi ni malaika Mikail. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu angemtuma Mikail ndiye aje kwa Muhammad, tungemkubali Muhammad, lakini sisi hatumkubali Muhammad kwa kuwa aliyemjilia na wahi ni adui yetu. Uongo mtupu, anasema Mayahudi. Ulikuwa ni uongo mtupu ili wapate hoja ya kile wanachokipinga, lakini haikuwa inampunguzia Mwenyezi Mungu chochote wala kumuongezea chochote. Wao kukubali Jibril alayhi salam wakamwamini, au kukubali Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamwamini. Allah akawajibu kwamba atakuwa adui wa malaika Jibril, basi Mwenyezi Mungu ni adui yao na ni adui wa makafiri wote. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa hivyo hapa ni kuonyesha kwamba kuamini mitume ndilo aliolianzia Imamu al-Barbahari, al-imanu bil anbiya, kuamini mitume kuwepo kwao. Almuradu bil imani bil anbiya, kuamini mitume, tasdiquhum, ni kuwakubali, waliqraru bi anna ma ja'u bihi huwa alhaq, na kukiri kwamba yale waloleta mitume ya kuwaongoza walimwengu ndiyo haki. Atayeyafata amesalimika, atayeyapiga vita wale yale walioleta mitume amepata hasara na ameangamia. Kwa hivyo katika kuamini, katika imani Ahlu Sunna ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini manabii aliyowatuma Allah, kisha kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliwaumba malaika nao ni viumbe, na kuamini vitabu, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini uwezo na makadara ya Allah. Hizi ni nguzo za imani. Katika Qur'ani kuna aya ya Qur'ani inaonyesha ya kwamba kuamini haya tulotaja ni nguzo katika nguzo za kuamini. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi wa malaikatihi walakinna albirra man amana billahi laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Allah akaja kuyakariri yale ambayo tumeyatanguliza kwenye hadithi. Allah anasema kuwaelekeza waumini, kuwaelekeza watu wanayetaka kujua Mwenyezi Mungu, wanauliza ma huwa imanuna, imani yetu ni ipi? Sisi tunatakiwa kuwa na imani gani? Swala watu wanajiuliza. Allah jalla jalaluhu akajibia akasema, wema ambao mnaoutaka kujua mbele ya Allah sio madai tu, sio madai ya kuelekeza nyuso zenu mashariki au magharibi, sio hiyo, sio madai ya kwamba umeelekea mashariki au magharibi. Allah akataja hizo sehemu mbili kwa sababu ni sehemu katika sehemu alizoziumba Allah, ili aashirie kwamba kokote utakoelekea, kokote utakoelekea, sio kwamba ndio hoja Mwenyezi Mungu alikuwekea duniani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuumba akakuweka duniani makusudio makubwa, umwamini yeye, umwamini yeye na uamini vile alivyokulazimisha wewe kuviamini. Ndio akasema walakinna albirra, lakini wema ukweli, man amana billah, ni kwa yule atayemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wal kitabi, na vitabu vya Mwenyezi Mungu, wanabiyina, na mitume. Kuamini hizo nguzo ambazo ni nne katika nguzo sita za imani. Anayekiri kuamini hivyo, huyo ndio amejenga bir wema katika nafsi yake. Na biru, ndugu zangu Waislamu, kalimatun jami'atun likulli khiswali alkhair, ni neno ambalo linakusanya mambo yote ya kheri lije kwa mtu kutokana na neno bir. Wa shar aksu dhalik, na shari ni kinyume na hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea wema kama huyo kwa watu kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kwamba hao au hivyo vilivyotajwa ni wajibu kwa mwenye imani aamini kuwa ni kweli. Kwa hivyo kuna uhusiano gani, alaka gani ya hivi viumbe ambavyo mtu taamini baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu? Eshi la alaka? Anaweza mtu akaja akasema tayib, al-imanu billahi maalum, kumwamini Mungu linajulikana. Ma balu al-imani bil malaika wal imanu bil kutubi wal imanu bir rusul. Sasa haya mengine kuamini malaika, kuamini vita nini, ina nini? Sawa, aweza akasema hivyo, lakini ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu hataji kitu ila kina faida. Allah hataji kitu ila kina faida. Tayari ulivyomwamini Allah jalla jalaluhu, ukakubali kwamba Allah muumba wako yupo na ni yeye anakuendeshea na kuongozea, anakupangilia mambo yako yote, umeamini na haumuoni Mola wako Allah, haumuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima akuwekee na wewe kama mtihani na majaribio, akuwekee viumbe katika viumbe wake ambao hutowaona kwa macho yako, ili akuamrishe pia uamini. Ikiwa imani yako uliyoifanya kwa Allah kwamba Allah Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ni mwabudiwa na hakuna anayestahili kuabudu ila yeye. Sasa anakupa mtihani wa pili, amini sasa kwamba pako malaika, ili kweli kama ulikiri kama umemwamini Allah, kisha baadaye ukaweka mashaka ya kuwepo malaika, ile imani yako ya kwanza haina maana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwajibisha uamini viumbe usowaona ili aupime moyo wako. Na hili ndio lile lilimjia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala pindi walivomjia Makuraish, wakamwambia yo yabna Quhafa, yabna Quhafa, yabna Abi Quhafa, njoo njoo njoo, wewe kila siku unatuambia Muhammad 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 ni mkweli, umesikia habari ameleta wakati mtume ametoka Miraj. Umesikia sasa habari ameleta Muhammad, yale ameleta ni makubwa zaidi alivyokuwa anatuambia. Ameleta nini? Abu Bakr hajui kitu, hajaambiwa chochote na mtume. Ndio mtume tawa amerudi sasa, akaanza kuwasimulia Makuraishi, wakaanza kubutaika. Walipomkuta Abu Bakri wakaanza kumwambia umesikia? Amesemaje? Kasema jana jioni tulikuwa naye, alikuwa hapa Maka jana jioni, kalala Maka, lakini anadai usiku huyo huyo wa jana kenda mpaka Baitul Maqdis, sehemu ambao watu walikuwa wakisafiri zama zile kwa uchache ni nusu ya mwezi kwa farasi, mwenye kwenda mbio kweli, na yule asiyekuwa na mbio ni mwezi mzima. Yeye amekuwa jana amelala, tunamuona jioni, kadai amekwenda usiku huyo huyo mpaka amefika huko, na kadai amepanda mbinguni, na kadai ameamrishwa mambo na Mwenyezi Mungu, ameteremka, na leo tunamuona hapa anatuambia hizo habari. Unasemaje Abu Bakr? Kama wale kumkejeli, wanadhani hili litamvunja moyo Abu Bakr. Akamwambia aqala lakum dhalik, alikuambieni hayo? Aqala lakum dhalik, hayo amekuambia? Kwa naam, amesema. Wanadai amezidisha, wanadhani atasema hivi. Akasema la in kana qala lakum dhalik faqad sadaqa, ikiwa amekuambieni hayo amesema kweli. Wakashtuka, huyu mtu gani huyu? Tunadhani tumemwambia kitu ambacho tayari tumemwachanisha na Muhammad, anamuunga mkono. Akamwambia, kwa nini nisimuungi mkono? Usaddiquhu fi khabari samaa, mimi namkubali yale anayeambia ya mbinguni, kwamba kadhaa kadhaa Mola amesema ya mbinguni. Ala usaddiquhu bi khabarikum, habari ambazo anatueleza zimetoka mbinguni, nakubali amesema kweli. Haya mmeniletea ndio nitakosa kumkubali Muhammad. Kwa hivyo huyu ilikuwa ni Abu Bakr radhiallahu anhu anamwamini mtume kwa yale aliyomletea ya wahi. Kwa nini habari zote ambazo zimekuja kwake kupitia Muhammad asizikubali? Kwa nini? Siku ile palikuwa kidogo mushadat. Mushadat, yani hii ni kawaida Waislamu, mtu ukiwa na mke kunaingiaga tu vitu ambao mtu na mke wake pakawa kaugomvi, pakawa mshadati baina ya Abu Bakr, baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mkewe Bi Aisha radhiyallahu anha, wakati wa yale maneno ya hadithul ifki, zile habari za uzushi zilizoletwa kwamba kuna sifa, kuna jambo fulani Aisha amefanya. Sasa pakatokea yani hali fulani ya sintofahamu, ikawa wamemleta Abu Bakr awasikilize. Haya basi, nani atusikilize? Wakawa wamemleta Abu Bakr, baba wa Aisha na rafiki wa mtume na sahaba wake, awasikilize yale ambayo wanayemwambia. Mtume akamuuliza Aisha radhiallahu anha, utaelezea wewe au nielezee mimi tukio lilokuwa? Sijui kama ilikuwa ni hadithul ifki, almuhimu ilikuwa ni hali ya ugomvi tu imetokea, ilikuwa ni hali ya ugomvi imetokea. Sasa Mtume anamwambia Aisha, haya muelezee mzee wewe au mimi ndo nieleze? Aisha akamwambia hakuna shida, muelezee wewe lakini useme ukweli. Sasa mke hapa, yale habari inakuwa ni habari za ndani, eh? Anza maelezo wewe, wasduqil qaul, lakini useme ukweli. Subhanallah, mkono wa Saidina Abu Bakri Mtume aliurudishia hapa kwenye uso wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, aliurudishia kwenye uso wa Aisha. Nasema eleza wewe lakini useme ukweli. Baba yake hapa kofi, Mtume akalizuia karibu limfike kwenye shavu lake, akamwambia mali hadha ataina bikum, hatukukuelekea hakuleteni kwa hili. Umeona, kama tumekuiteni hatukukuleteni kwa hili ambalo unataka kufanya kumchapa huyu, tulikuleteni pawepo mashallah utulivu, pawepo watu kujieleza, lakini hatukukuleteni iwe hali hii. Sasa hapana, huyu hana adabu, anaona kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu atasema kinyume na ukweli. Angalieni wazazi wenye kumjua Allah, angalieni lile neno Aisha amesema, ongea wewe lakini useme ukweli. Nilimuudhi sana Abubakar, yani alinyanyua mkono anamchapa kofi, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameudaka mkono wake akamwambia, mali hadha ataina bikum, wallahi hatukukuiteni kwa ajili hii, hapana, sisi tunataka kuelewana taratibu na upole. Almuhimu, makusudio nini? Tayari nimekwisha mkubali huyu ni mtume wa Allah, aje nishakie kwamba ataeleza sio kwa ukweli. Ndio lazimul amr wadhil kalam, lazim ya kile ulichoamini ni kweli utayakubali. Ndio pale Allah baada ya kuamini, kuamrisha umwamini, sasa lazimul amri, amini malaika kama wapo, na ukiri kwamba malaika wapo, na pale atakuamrisha au atakwambia malaika wangu uko nao, kuamini kwamba ndiyo unao. Akikwambia sehemu fulani hawapo, amini kwamba hawapo, hata kama hauwaoni kwa macho yako. Sawa? Kwa hivyo ndio maana Allah akaleta kuamini malaika hivyo, kwa sababu hiyo. Na humo humo kunaingia kuamini viumbe wengine watatajwa hapo chini kama majini na wengineo. Ama kuamini mitume ni kwa sababu wao ndio lazima tuwaamini, kwa sababu wao ndio wasita iko baina yetu na Allah. Wao ndio watakuja kutufikishia yale Mwenyezi Mungu ametaka kwetu na yale Mwenyezi Mungu hataki kwetu. Manabii ndio watatuletea, Allah anataka kwenu hili na hili na hili na hili, Allah hataki kwenu hili na hili na hili. Ndio maana tuwaamini. Ama vitabu kwa sababu ndivyo vimetuwekea wazi na vimetusimulia na vimetufafanulia sheria zake Mwenyezi Mungu, maagizo yake Mwenyezi Mungu aliyoyaagiza kwetu sisi. Kwa hivyo lazima tuamini vyote hivyo. Ndio maana arkanu, yani ni arkanu murtabita ba'dhuha al-ba'd, ni nguzo ambazo zote zimefungamana. Ukikataa moja umekataa zote. Kama vile mtu akasema mimi wallahi naamini nguzo zote, lakini nguzo ya kuamini siku ya kiyama sikubali. Hii nguzo ya kuamini makadara mimi nina mashaka nayo. Wewe hauna imani, imani hakuna. Ukikataa moja katika nguzo zote zilizotajwa, umekataa zote zilizotajwa. Tayib, wa fi qawlihi ta'ala, pia kwenye kauli yake Allah zikatajwa nguzo hizo tena, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Mtume wa Mwenyezi Mungu ameamini, Mtume Muhammad ameamini yale yote yaliyomteremkia kutoka kwa Mola wake, na waumini pia waliyekuwa nyuma ya Mtume Muhammadi wakaamini hivyo. Imani hiyo inasema ya kuamini, yani ya kuamini kwamba yale yaliyoteremka kwa Mtume Mwenyezi Mungu ni haki na ni wajibu yafatwe. Kullun, kila mmoja katika wale walioamini, ili imani yake iwe sawa, Amana billah, anapaswa kumwamini Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake. Mitume kwa kuwa ni wengi na wenye muda wa kuja duniani tofauti na wenye kuwa katika mataifa mbalimbali, kuna wale watawakubali hawa na kuna wale watawakataa wale. Allah akaonyesha wajibu na sharti ya kuwaamini mitume, kutowatofautisha. Mabani Israeli kusema sisi tutaamini mitume waliokuwa wa kwetu, na wale waseme tutaamini mitume waliokuwa wa kwetu. Hapana, kullun la nufarriqu baina ahadin min rusuli, haturuhusiwi kutofautisha baina ya yoyote katika mitume wa Mungu, bali tuseme waqalu sami'na wa ata'na. Wote waumini ambao waliyemwamini Mwenyezi Mungu wakakiri wakasema tumesikia hayo Mola wetu na tumeyatii hayo, hatutokwenda kinyume nayo. Kwa hivyo aya hizo zikawa ndani yake kutaja zile nguzo za imani ambazo zimeelezwa, ikiwemo kuamini malaika na kuamini manabii, ambayo Imamu al-Barbahari ameeleza hapa kwamba ni katika imani au katika itikadi ya Ahlus Sunna kuamini vitabu, kuamini manabii kwamba wapo na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu, qulu amanna billah wama unzila ilaina, anawaambia watu iwe ni mabani Israeli na sisi wote tukiwemo, semeni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale aliyoteremka kwetu, wama unzila ila Ibrahim, na tumeamini yale yaliyoteremka kwa Ibrahim kwamba ni haki, wa Ismaila, na yaliyoteremshwa kwa mtume Ismail, wa Ishaqa, na yaliyoteremshwa kwa mtume Ishaq, wa Yaquba, na yaliyokuja kwa mtume Yaqubu mjukuu wa Ibrahim alayhi salam, baba wa mabani Israil, wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Yote yale tunayaamini yaliyokuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yaliyokuja kwa Yaqub na vizazi vyote ambavyo walikuwa na utume katika ukoo wa Yaqub alayhi salam, mitume ambao hawakutajwa lakini ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mabani Israeli, walikuwa na yale Mwenyezi Mungu amewateremshia. Wa mauti ya Musa, pia yaliyopewa kwa Musa, wa Isa, yaliyokuja kwa Nabii Isa, wa mauti ya nabiyuna min rabbihim, na waliopewa mitume wote kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, hatutafautishi baina ya yoyote miongoni mwao, tunajisalimisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunakiri kwamba sisi ni Waislamu, tunakiri kwamba sisi ni Waislamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayajibu al-imanu bil malaikati kullihim, inabidi kuwaamini malaika wote, ni wajibu. Man samma Allahu minhum, wale Mwenyezi Mungu aliwapa majina tukawajua, wa man lam yusam, na wale Mwenyezi Mungu hakuwapa majina. Malaika yani mitume ni wengi na malaika ni wengi. Hapa tunazungumzia malaika, malaika ambao Mwenyezi Mungu aliwapa majina, mfano Jibril, Mikail, Israfil. Hao ni malaika Allah aliwataja kwa majina, Malakul Maut. Hao ni malaika walitajwa kwa majina yametajwa, lakini wako malaika wengi ambao hawakutajwa kwa majina, na wote Allah anasema tuwaamini kama walivyotajwa na kama walivyoelezwa na Allah bila kutofautisha yoyote miongoni mwao. Tai malaika tumewasema hapa ni kina nani? Man humul malaika? Malaika ni kina nani? Ni nani malaika?
Almalaika ni neno kwa Kiarabu jamu, liko kwa wingi. Mufradi yake ni malak, yani umoja wake ni neno malak. Malak walmalaku, malakuhu malaika ni wakina nani? Hum alamu min alami lghaib, alam ni kama sisi ni walimwengu hapa, walimwengu wa ulimwengu huyu, alamu shahada, ulimwengu tunaouona na tunaonana. Wale nao wako kwenye alamul ghaib, ni walimwengu wako kwenye ulimwengu mwingine usioonekana, ulimwengu wa siri, sehemu ambayo Allah alghaibu an andharina, wako mbali au wako kwenye ghaibu ya macho yetu, kwenye sisi hatuoni, macho yetu hayafikii kuona, ndio wako huko. Wahum ajsamu nurania, ni miili Mwenyezi Mungu aliitengeneza kwenye nuru, ni miili Mwenyezi Mungu aliitengeneza ndani ya nuru. Wao ni nuru, malaika ni nuru. Khalaqahumullahu min nur, Allah aliwaumba kwenye nuru. Walaisu bidhukurin wala inath, hakuwapa maumbile kama tulivyo sisi, hawana maumbile ya kiume wala maumbile ya kike. La yakuluna wala yashrabun, hawali na wala hawanywi. Lazimu yake nini? Kama hawali na hawanywi, lazimu yake nini? Hawaendi haja, na haja kubwa wala haja ndogo, hawana wala hawana matamanivu, kwa sababu si wanamume wala si wanawake. Ndivyo unastahili kuamini hivyo. Na hawali wala hawanywi wala hawaendi haja. Wahum daimuna ala ma khuliqu lahu, wao waliumbiwa kimoja kimoja, kila mmoja miongoni mwao ana kitu aliumbiwa kufanya, na wako kwenye kila chenye mtu aliumbiwa, na hawamwasi Mungu kwenye vyenye Mungu aliwaumbia. Pako wenye Allah aliwaumba wanaswali, wataswali mpaka siku ya Kiyama. Pako wenye Allah aliwaumba wao kwenye kubeba arsh, hamalatul arsh, wao ndio nguzo zimeishika arshi ya Mwenyezi Mungu, wataishika hivyo mpaka siku Allah atamaliza maisha ya walimwengu. Wako wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wako motoni, wanaulinda moto, hao ni huko huko mpaka siku Mwenyezi Mungu atamaliza maisha. Kila mmoja yuko kwenye kazi yake. La ajabu, Mtume alayhi salatu wassalam alipoeleza Baitul Maamur, sema lillahi bait, Allah na nyumba huko huko juu ya mbingu huko, hiyo nyumba yake ambayo wanafanya yemo ibada malaika 70,000 malak, wanaingia 70,000 malaika kuifanya ibada kila siku, na wakiingia hawatarudi tena, na mpaka siku ya Kiyama wanaendelea tokea ulimwengu Allah aliuweka kuwepo mpaka leo. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua idadi ya majeshi wa Mola wako ila yeye. Fanya tu hisabu kwa miaka 2000 ambayo tunahesabu sisi leo, kila siku 70,000 wanaingia kufanya ibada, hawatorudi tena mpaka siku Kiyama kitasimama. Fanya tu hisabu ya hii miaka si tunaona kwa macho yetu. Kabla ya hiyo miaka maelfu kumi na inahesabu kwa kina Nabii Ibrahimu, kina Nabii Adamu, kabla ya miaka na miaka ilipita, 70,000 wanaingia, hawatoki tena, hawaingii tena mpaka Kiyama, wanakuja wengine. Hesabu ni ngapi? Alafu leo unamwambia mtu anaona ukaidi, anakaidika kuswali na anaona kama yeye mjanja sana, kama utadhani yani Mwenyezi Mungu ana haja ya hiyo swala yake, Mwenyezi Mungu anahitaji ya hiyo sadaka yake anaitoa. La, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema innama hiya a'malukum usiha lakum, kwenye hadithul Qudsi, hayo matendo Mungu amekuombeni kufanya ya kwenu wenyewe, mi Allah nakukusanyieni tu, thumma uwafikum iyaha, kisha siku ya Kiyama nitakuja kuyarejesha kwa kila mmoja sawa na alivyotenda. Faman wajada khairan falyahmadillah, Yule atakuta amefanya mazuri, alhamdulillah, amshukuru Mola. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, huyo alaumu nafsi yake. Kwa hivyo hao ndio malaika, ni viumbe Mwenyezi Mungu amewaunda, amewatengeneza kwenye nuru, kajalia miwili yao haisifiki kwa kike wala kiume, haina hamu ya kula wala ya kunywa, na haiendi haja, na haina tamaa ya shahawa na matamanivu. Ni wako kwenye yale Mungu aliwaamrisha tu. Ndio maana Allah alipotaja kuumbwa kwao akataja kazi yao, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawana hisia ya kumwasi Mungu kwa chochote alichowaamrisha, bali daima wako kwenye kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao wako tawaif shatta, wako kwenye makundi mbalimbali na daraja mbalimbali na vyeo mbalimbali. Malaika wa Mwenyezi Mungu, kuna wale ni wakubwa sana miongoni mwao, kuna wale ni wadogo, kuna wale wametofautiana sawa na alivyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimamu Suddi, Mwenyezi Mungu amrehemu, pale kwenye aya kwenye sura At-Tahrim, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum, ghilazun shidadun. Kwenye moto wa Jahannam kuna walinzi malaika ambaye ni wakali tena wenye nguvu, shidad, yani wenye nguvu kweli. Kasema maneno kama we hauna imani utayakataa. Kasema lau tara tayrun min mankibi ahadihim la tara shahraini qabla an yablugha mankibahu al-akhar. Kama ulete ndege leo inayejua kukimbia sana, pigeon, uiweke kwenye bega la huyo malaika, kwenye bawa lake, mwisho wa bawa lake la kulia, kisha ianze kuruka hiyo ndege, itaruka miezi miwili haijafikia mwisho wa bawa la kusoto. Wao malaika ni wapataje wao? Yaani iko tayari kuchukua Burundi, Kenya, Tanzania na Uganda, sote akatukusanya hivi, kama ni wakwenda peponi akatunyanyulia peponi, kama ni wakwenda motoni akatunyanyulia motoni. Allah ana viumbe wakubwa sana. Hao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo wewe unajiona kama uko shujaa sana, Unajiona kama wewe ni mtu nani wewe mbele ya Allah? Manani? Wewe ni nani mbele ya Allah Jalla Jalalu? Kwa hivyo kuamini malaika wa Allah ambao wana maumbile kama haya ya kutisha, wenye maumbile kama haya makubwa, ni dalili na ni ishara kwako na kwangu mimi tujue kwamba uwezo wa Allah Jalla Jalaluhu ni mkubwa zaidi ya tunavyofikiria. Kwa hivyo hao ndio malaika, na wako kwenye tabaka mbalimbali na kwenye vyeo mbalimbali, kwenye daraja mbalimbali, vimo mbalimbali, kwenye majukumu mbalimbali. Allah amewawekea malaika majukumu tofauti wanatekeleza, kila mmoja lile alilotekelezwa aliyopewa na Allah analitekeleza bila kukhalifu au bila kulipunguza. Kisha akatuletea viumbe wengine, shekhe akataja, ambao mara nyingi wanavioni wanapoeleza malaika huwa hawasahau kuwaeleza hao viumbe wengine ambao wanachangia pamoja na malaika kwetu sisi kuwa katika alamul ghaib, yani viumbe ambao wako pamoja na malaika kwenye maisha ulimwengu wa sisi hatuwaoni, lakini wao Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo majini, wanawaona malaika, wanawaona malaika. Na ndio maana pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mja wake ulinzi, mashaitani wakiwaona wanakimbia, yani masafa ya hapa na magharibi, yani hawatakusogelea katu, kwa sababu wameona uko na nini, uko na nani mbele yako. Ule ulinzi wa Mwenyezi Mungu unao, hawezi kusogelea mashaitani. Fa idha jaa alqadar, makadara ya Mungu yakija, kama Allah alipanga jambo fulani likusibu, takhallau anhu, wale malaika wanakuacha kidogo, ili ule msiba au lile jambo Mungu amekupangia likutokee, ili Wale wabaya ambao walikukusudia wakuguse kidogo kama majaribio, Allah anataka kupitishia. Kwa hivyo hao viumbe ni majini. Wa amma aljinnu, ama majini, fallahu khalaqahum minan nar, wao ni viumbe wengine ambao sisi pia tunaamini kwamba wapo. Mwenyezi Mungu aliwaumba kwenye moto, aliwaumba ndani ya moto. Waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum. Allah anaeleza kuhusu baba wa majini wa mwanzo anaitwa Jan. Jan hapo mwanzo tulimuumba kwenye nari samum. Naru samum ni zile ncha za moto. Moto ukiwaka, saa ile unawaka, ukiangalia huku pembeni ya moto kuna sura ya kawekundu weusi, kawekundu kenye kwenda kwenye weusi pembeni ya moto unapowaka huko. Ile ndio mada matiera ambayo Mwenyezi Mungu alitengeneza ndanimo majini. Ncha ya moto ya pembeni ndiyo Allah aliwatengeneza ndanimo majini, baba yao Jan, kisha baadaye tawala du, wakazaana kama jinsi Allah alimuumba Adam kwenye udongo, thumma tawaladna, sisi pia tukazaana kwa njia aliyotuchagulia Allah tuzaane kwayo. Na wao majini Allah aliwachagulia njia watazaana kwayo, ingawa hakututajia, lakini alituambia baba yao, mama yao na mengineyo hakutuambia watazaana aje, anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hadithi zikaonyesha kwamba wana watoto, wana vizazi, ina maana wanazaana, wayatakatharun, na wao wanaendelea kuzaana kuwa wengi zaidi yetu, bali wao ni wengi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka hao ni viumbe wengine wao kwenye ulimwengu tusouona, lakini wao wanatuona. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye Iblis na watu wake na wanaye na jamaa zake wanakuoneni nyie binadamu sehemu ambao nyie hamuwaoni. Kwa majini tunaamini wapo, sio nguzo ya imani, lakini ni mutalabati imani, ni katika mambo yanalazimisha mwaminifu kukubali kwamba hao viumbe wapo, na katika kukubali hao ni kukubali wito na maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na kukubali yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani ya Qur'an, na kupinga kwamba majini hawapo ni kupinga Qur'ani na kupinga maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya akaeleza fasli nzima pamoja na tofauti nyingi ya asili ya majini na kuzaana kwao na kuwepo kwao duniani na kuangamizwa kwao. Allah hakueleza chochote kuhusu hayo isipokuwa taraf, sehemu ndogo, sehemu ndogo tu, ima aliwaashiria malaika wakati malaika wanamwambia qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Hiyo tu ndio sehemu Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani. Ananukulu maneno ya malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, saa ile aliwaambia nataka kumweka duniani msimamizi, kiumbe atayekwenda kusimamia viumbe wengine. Maana yake viumbe ambao ni buhum, viumbe ambao inaitwa albuhum, viumbe visiosema, visiokuwa na akili hii ya kuchambua mambo. Viumbe waliokuwa na akili ya kuchambua mambo na kuyabeba kabla ni majini. Kwa hivyo wale wametoka, wamekuja, Allah anataka kuweka viumbe wengine ambao watajua kuchambua mambo. Ama viumbe wa kawaida walikuwepo, nyani, mbuzi, nguruwe, ng'ombe, wanyama wote walikuwa tayari wameshaumbwa. Sasa Allah anawaambia malaika baada ya majini kwa muda wametoka duniani, sasa nataka kumleta kiumbe mwingine msimamizi duniani. Malaika wakamwashiria, unataka tena duniani kumweka kiumbe ambaye atafanya ufisadi na amwage damu kama walivyomwaga waliotangulia? Hao ni majini ambao walitangulia kabla yetu kuishi duniani. Hapo ndio kwenye ishara ndogo ya maisha ya majini Duniani kabla yetu. Allah hakutaja. Imamu Ibn Kathir amenukulu pengine katika Israiliyati, Allahu a'lam, lakini akataja kwamba pamoja na tofauti kwamba Aljan aliwazaa watoto aina mbili, wengine wakasema aina tatu, lakini akasema dhaifu. Hiyo ni msimamo hauna nguvu. Watoto aina mbili aliwazaa watoto aljin, qaumun humul jin, alizaa watu ambao ndio majini, wa qaumun humul bin, na kazaa wengine wanaitwa albin. Taib, kuna kauli ya tatu kwamba qaumun humul hinnu, lakini akaidhoofisha. Zikabaki kaumu mbili, aljinnu walbin, wakaishi duniani. Kukatokea tahasud, kuhusudiana. Haya mambo ya ukabila na kubaguana Waislamu sio sisi tulianza. Walioanza kuishi kabla yetu duniani ndio hao majini, kama kwa mujibu wa maneno ya Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, wakahusudiana, fakana taifatu min aljinni aqwa faamadu ila ikhwanihim fahlakuhum. Lile kundi la ambalo ni kabila ya jini walikuwa na nguvu, kwa hivyo wakatumia uwezo wao wakawateketeza wale wengine ambao walikuwa wanaitwa albin, wakapotea anil wujudi, wote wakapotea. Hawa maki walifanya genocide. Genocide ya kwanza walifanya ni majini wanaomaliza ndugu zao albin, kizazi chote kikapotea. Na hiyo kuchanga hilo na kuchanga ukaidi walioufanya, Allah akawapoteza kwenye ulimwengu huyu wa dunia, wakawa hawapo, wakaondolewa na malaika. Baadhi wakaenda kumwagwa baharini, wengine wakamwaga huko mbali mbali. Ulimwengu huyu ukawa umebakia bure patupu, hauna mwenye kuishi tena. Ndio Allah anamwandaa sasa Adam alayhi salam aje kuendelea sasa kwenye hizi eneo kuishi, au viumbe hawako tena. Ndio wataingia, lakini la yatamakanuna minha, wataingia lakini hawatakuwa na uwezo na hawawezi, hawatojenga nyumba ikakubali, kwa sababu Mwenyezi Mungu aishawatoa kwenye huyu ulimwengu, hawawezi kujenga nyumba ikakubali. Majini amejenga nyumba anaishi yeye, haitowezekana. Kwa hivyo ni kitu mustahili. Ni kama wewe uchukue uambie chukua mchanga uujalie uwe nyumba, utafanya? Haitawezekana. Kwa hivyo sisi leo tunaliona tafari kwa kuwa Mwenyezi Mungu alitujalia tuishi kwenye alamu hii, tuone tafari na kuliunda, lakini wao kwao ni kama mchanga tu, watalitengeneza lijenge nyumba? Haiwezekani. Kwa huyu ulimwengu hawawezi kujijenga wao wakaishi, kumbe wataingia wanatoka, au kwenye vile tulivyovijenga wanaingia humo humo, au mabaharini huko ndio wanakaa mbalimbali. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alijalia maisha yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Adam kwa sura kama hii, ili aje kurudia nafasi ile ya kupokea amri za Mungu na kutekeleza wajibu wa Mungu kama walivyokuwa wamepewa wao duniani mwanzo. Wakakaidika, wakaasi, wakaenda kinyume na amri ya Mungu, wakafanya ufisadi, wakamalizana, wakauana. Lakini sio wote kwamba ndio walikuwa hivyo. Kuna wale walietubu wakarudia kwa Mola wao, kama waliosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Jinn, majini wenyewe yasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada, kati yetu wako wema na kati yetu wako kinyume na hivyo, tuko matabaka mbalimbali majini yao. Kwa wale ambao wako sawa na wamemwamini Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya kosa lililofanyika kwa wote kwa jumla, adhabu iliwakuta wote. Na hilo pia kwenye umati Muhammad Mtume alisema linawezekana. Kwenye umati Muhammad linawezekana. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam kaingia fazian, kaingia ndani kwake anauoga kama mwenye kutishika hivi, akasema wailun lilarab, wailun lilarab. Anasema bala bala alarab, maana ni sio kwamba anakusudia Waarabu, lakini anakusudia watu, kwa sababu ndio walikuwa wakati wake eneo lake lote lile ni Waarabu. Sawa, kama kisi mtu aseme kwa hapa Hapa kwa Burundi wanaishi wasiokuwa Warundi, kama Warundi tunahoja. Tutakuwa tumeishi sote. Wako wasiokuwa Warundi, wako lakini akisema hilo neno hamaanishi anakusudia watu fulani, anakusudia taifa, watu wote wenye wako hilo eneo. Kwa mtu anasema wailun lil arab, adhabu kubwa inawakaribia watu kutokana na moto ambao unawasogelea kwa maasi na madhambi wanayoyafanya. Mmoja katika wake zake akamuuliza, ya Rasulullah, kisha akamwambia katika maneno akasema, katika ile ngome ya Yajuj wa Majuj kumefunguliwa kiwango kiasi kadhaa, yani lile ngome iliyojengwa wasitoke Yajuj na Majuj imefunguliwa kiasi fulani tundu. Akasema mmoja katika wake zake, anahliku ya Rasulullah wa fina salihun, ina maana Mtume, tutaangamizwa, tunaweza kuangamizwa na wako wema miongoni mwetu? Qala naam idha kathura alkhabath, ndiyo maovu yakiwa mengi mpaka yakafunika yale mazuri, mnaondoka nyote. Kama gisi majini yalivyozidi maovu kuwa mengi, waliondoka wote. Thumma yubathuna ala niyatihim, kisha huko siku ya kufufuliwa watu watafufuliwa kwa nia zao. Unaoshauri. Kwa hivyo majini si kwamba wote walitolewa, wote walikuwa wabaya. Kuna wale walikuwa wazuri na mpaka leo wanaendelea kuwa wazuri, lakini kila mtu atafufuliwa kwa nia yake. Ama maisha waliokuwa nayo tayari walipigwa na dharuba wakasambazwa wote. Na hilo likitukuta na sisi, Allah subhanahu wa ta'ala atawaangamiza hata wema watakwenda kwa mabaya ya wale waovu waliokuwepo. Kwa jumla, ndugu zangu Waislamu, majini ni hao viumbe kama mlivyowasikia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba kwenye moto, na sisi binadamu, fa inna Allaha khalaqahu min tini, Allah amewaumba binadamu kwenye tope, kwenye tope. Thumma min ma'in mahin, kisha baada ya hapo Allah kaendeleza umbile la binadamu kuzaliwa wakitokana na maji ambayo maji yenyewe madhalili sana, hawezi mtu kuyaweka kwenye kitanga cha mkono, kama dhakara Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu hayo. Fal imanu bil malaikati kullihim min musamma man samma Allah minhum wa man lam yusam nu'minu bihim jamia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alieleza maumbile yetu tuliumbwa kwenye udongo, ni kuamini kwa jumla. Pia tunaamini malaika kwa jumla, na tunaamini pia bitafasili wale waliotajwa na wale ambao hakutajwa pia tunawaamini. Majini ambao Mwenyezi Mungu hakuwataja kwenye nguzo za imani, lakini tunawaamini kwa sababu ni katika mutatalabati imani, katika mambo ambayo yanalazimika imani ya mtu iwe imeenea katika kukubali yale yaliyoelezwa na Mola wake au akaelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kimebaki tu kimoja hapa tukuashiria, tulipoeleza majini hatukumtaja Iblis au mashaitani. Kuna watu ukisema jini wanamuona shaitani. La, ashaitanu wasfun nazilun ala alkhalq, imma jinnun au ins, ni sifa inamteremkia kiumbe, ima mwanadamu au jini. Kwa hiyo shaitani sio kiumbe, shaitani sifa inamjia jini kama vile inamjia mwanadamu. Ni sifa ya kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu, al-utubu an amri llah, mtu kuchupa mipaka ya Mungu na kukaidika na kwenda, yani ukawa umkaidi ukavuka mipaka ya Allah mpaka unakuwa shaitani, umevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ushaitani uko kwa binadamu, kwa majini na uko kwa binadamu, na hawa ndio wanapewa jini hiyo sifa. Hatuwezi kumwita mbuzi shaitani wala hatuwezi kumwita ngamia shaitani, kwa sababu hadhi hayawanat buhum, ni wanyama hawana akili ambao Mwenyezi Mungu atawabebesha majukumu na sheria. Lakini hawa viumbe wawili wameitwa thakalani, viumbe wazito wawili, jini na binadamu. Hao ndio ushaitani unawajia.
Wakiwa wachupa mipaka ya Allah ni mashaitani. Sasa wale mashaitani ni wale walioasi miongoni mwa majini, waliasi miongoni mwa majini, hao ndio mashaitani. Na wale waliobakia katika mambo yao, katika kutii kwao na ibada zao wakaendelea, hao ni majini salihuna, majini wameendelea, watu wema, wanafanya ibada mbalimbali katika uhai waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama Iblisi ni mtoto alamu minal jinn, ni mtoto katika hawa majini, ni mtoto katika hawa majini ambao alizaliwa na yeye kama walivyozaliwa wao kwa baba yule yule jani. Ni mtoto miongoni mwao ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua, inavyosemekana. Kaendelea Ibn Kathir akasema alimchukua yani Iblis mwanzoni katika utoto wake, na hili ilikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka anaelewa yatakuwa, lakini anataka kuwaonyesha walimwengu, anataka kuwaonyesha kwa jumla mtihani ambao utaikuwa na watu watapewa mtihani na njia za kuwapa watu mtihani. Ndio maana Mwenyezi Mungu alimuumba huyo shaitani akawepo, kamuumba Masihu Dajjal yupo. Yote ni mtihani. Allah anataka kuwajaribu watu, na hivyo Mwenyezi Mungu hata waache watu tuseme tumeamini bila mtihani. Hasiba an-nasu yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hapana, watu wasidhani tutasema tumeamini, lazima majaribio yao. Wakati wanaishi majini wenyewe, huyu mtoto mdogo Iblisi alikuwa ni mtoto mdogo kidogo kidogo tu, malaika walikichukua, na bila shaka ni kwa amri ya Mungu, wakaenda nacho kitoto hicho, akakulia baina alami malaika. Yeye asili yake ni jini, lakini akakulia kwenye mazingira ya malaika. Masha Allah, kwa kuwa yeye ana asili ile ya maumbile ya kupenda ya kuchukia, kinyume na malaika. Ana asili ya kutamani na kuchukia, ana asili ya kula, ni kiumbe kama sisi. Aliishi pamoja na malaika, halikumtoa kwenye asili yake, hapana. Inasemekana baada ya kuwa mtu mkubwa akaanza kuabudu ibada kubwa kubwa sana, ibada nyingi kubwa kubwa akaanza kuabudu. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akampa majukumu baina samai wal ard, akawa yeye kama ndio mtawala, anaangalia huku na kule. Hata wakati ule wa majini waliwaua ndugu zao, alikuja pamoja na malaika wa Mwenyezi Mungu kuwaangamiza wale waliyefanya yale walioyafanya. Mpaka pale yuko katika alamu minal malaika. Na ndio ilipotoka amri ya Mwenyezi Mungu kumsujudia Adam baada ya kuumbwa, na huyu alimwanza kumuona anaumbwa, alianza kushakia, huyu mtu anataka kuletwa, huyu si anataka arudie sehemu alikuwa wale wa kwetu. Husda ikaanza, akawa anamvuruga, anamchezea kile kiumbe kimetengenezwa, akijapulizwa roho, na akatia nia, ikiwa huyu atakuwa ndio huyo ninayedhania, basi mimi sitomtii. Na ikawa kweli kama ilivyokuwa. Baada ya Adam kupuliziwa roho, Mwenyezi Mungu amemweka pale, amewaweka hapo malaika, amewaambia sasa, mliniambia huyu ni kadha kadha kadha. Sasa akampa mtihani na akawapa mitihani. Baadhi ya majina ya vitu hawakuyajua kwa sababu Allah hakuwafundisha, lakini yeye Allah akampa ilhamu ya kujua vile vitu ambavyo viko duniani, akaanza kuvitaja. Sasa nikwambieni haya, mpeni maamkizi. Iblisi akakaidika. Iblisi akakaidika kumsujudia walivyofanya malaika wengine, na hivyo Mungu ndio akamfukuza na akamswaga, ikawa sababu ya kuswagwa kwake. Akatia ahadi na nia ya kumdhuru Adam na watoto wake mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndio hiyo, huyo ni kiumbe yuko, ni mmoja katika majini kimaumbile asili, na ni shaitan kwa sababu alichupa mipaka ya Allah, na wale waliemuunga mkono saa ile aliteremka duniani baada ya kufukuzwa, kaja pamoja nao wakamuunga mkono, akawa nao, na hao ndio majundi wake, maaskari wake, anayewatuma na kuwaagiza kuyafanya yote machafu mabaya tunayoyaona yanatanda ulimwenguni, anayafanya Iblisi na kundi lake kwa kuwezeshwa na Allah, kwa sababu hawawezi kuliwafanya wao wenyewe. Sisi imani ya Uislamu sio kama wale Ndugu zetu wale sio Waislamu ambao wanaona kwamba shari aliyeumba shari na kuitengeneza ni shaitani. Sisi hatusemi hivyo, tunasema shari aliyoiumba ni Allah na kheri aliyoumba ni Allah, lakini shaitani amekuwa ndo unwani ya kutangaza shari, na Allah bado anampa kamba ndefu atangaze hiyo shari, lakini moto na adhabu itamrudilia yeye na wale wataimsapoti kwenye mambo yake hayo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kunufaika kwa yale ambayo yanayotufaa kwenye dini yetu na kwenye maisha yetu, atuelimishe ilmu ya faida na atuoneshe haki atujalie kufata, na atuoneshe batili atuepushe nayo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kati ya rusulu na maanbiyai na
Hatujafika. Unaona muallif aliwaanza manabii, ndio tumepita tumefikia, lakini baadaye shekhe atataja hiyo mbele yako sehemu atavitaja hiyo, ndio maana hatuwezi kuvijibu. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Mimi maswali mawili.
Naam.
Maswali ya kwanza kutuambia kwamba kabla sisi wanadamu hatujaumbiwa walikuwa viumbe majini hapa duniani. Pia kutuambia kwamba vile Allah alituma malaika waangamize hao viumbe ambavyo viko duniani majini, na jini Ibilisi alikuwa katika hao malaika.
Alikuwemo. Naam.
Kama hao malaika waliteremka kuangamiza hawa majini, Ibilisi wakati huo alikuwa mbinguni aje
Si alikuwa ameshawekwa huko, ashapanda nao. Nimeeleza hapa sehemu katika yale ameeleza Ibn Kathir kuhusu maisha yake kwamba alichukuliwa akapelekwa katika ulimwengu wa malaika akawa pamoja nao
mpaka itakuwa adhibiwa wale kabla.
kabla kabla.
Swali ya pili, Sheikh, kugusia Allah aliambia malaika wamsujudie Adam, akwambia Ibilisi
Naam. Kwa nini nakuambia?
sababu aliweka ishara, inawezekana ilikuwa ni malaika,
Na yeye alikuwa wakati huo anaitwa malaka, si malaika kimaumbile, lakini alikuwa kwa kuishi sana ulimwengu wa malaika, swala ya atamiru bi amrihim wa yantahi binahihim, alikuwa amri inayowaelekea inamuelekea na yeye, inayokataza inayowakataza na yeye inamgusa, kwa kuwa yuko nao mpaka akawa kama wao, yani kimajukumu hivyo, yani ikawa haiko kama wao kimaumbile, wao wameumbwa kwenye nuru, yeye ameumbwa kwenye moto, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuhesabu kama wao, akawa amri zao ndio zake, katazo zao ndio katazo yake, na hilo lilikuwa kwake na hakukanusha, na ndio maana hakufanya hoja wala itiraf wakati alipoulizwa, mama naka antasjuda lima khalaqtu biyadai astakbarta am kunta min alali.
na yeye alikuwa si malaika.
Hiyo ilikuwa ni nafasi ambayo Ibilisi angetoa hoja kama angelikuwa anaelewa kwamba hayumo katika ile khitabu ambayo aliyoambiwa, ule mwelekezo alioambiwa eko. Kama angekuwa hayumo, basi angemwambia Mwenyezi Mungu, mimi hujaniamrisha, umemwamrisha malaika. Lakini hakutoa hiyo udhuru, akatoa udhuru ambao ndio ilikuwa hakika, akasema ana khairu minni, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umenitengeneza kwa moto, yeye ni udongo. Washatana ma baina tini wan nar, moto una nguvu kuliko udongo, vipi nitamsujudia mimi? Kuona tayari akaeleza kile cha ambacho alikuwa kama ingelikuwa kwa sababu ni kathirul hijaj, kathirul hijaj, kisha Iblisi ana hoja nyingi sana. Kwa hivyo angejitetea kwamba Mwenyezi Mungu, vipi utaniamrisha mimi, utaniadhibu mimi, utaniamrisha mimi nitasujudu kwenye amri yenyeelekea inawaelekea malaika. Kwa ile amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba waidh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, alikuwemo na yeye nani Iblis wakati huyo Aba Sajda alikuwemo katika hiyo amri, kwa sababu alikuwa pamoja nao intidhaman, kiprogram, yuko pamoja nao kwenda na kurudi, fanya hivi, alikuwa pamoja nao. Kwa hivyo akawa anahesabika kama mmoja miongoni mwao. Na ndio maana pia watu wa lugha, kwa sababu ni msemo, yani sisi tunatumia lugha, ni maneno ambayo watu wameyasema, na watu wa msemo wanakubaliana kwamba Mtu au kitu kimoja kikiwa kwenye vitu vingi, yani we mmoja ukiingia kwenye watu kwenye vitu vingi, yani ni mwalimu ukaingia katikati ya wanafunzi, sawa, mwalimu ni mmoja lakini wanafunzi 300, kwamba watu wa lugha akisema ayuha tulab, nyewe wanafunzi, mwalimu na wewe utaingia kwenye huyo mwito ambao watakuwa wameamrishwa wao kiakili. Kusema wanafunzi kaeni chini, na wewe utakaa pamoja nao, kwa sababu yani alghalib ndio ina hukumu, wingi ndio una hukumu. Yani akiwa walimu ni 30, 50, wanafunzi ni wawili, wakasema mama walimu simame, na wewe utasimama pamoja nao, kwa sababu unaingia kwenye hukumu ya wengi. Yani alhukmu lilghalib, wale ambao ni wengi wanachukua hukumu wa ule wingi wao, ile majority wako nayo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qulna lilmalaika, aliingia na Iblisi katika hao wengi ambao walikuwa anaishi nao. Wallahu a'lam. Naam.
Mimi nataka niulize hapo swali la kwanza kwa Ibilisi. Katika hizi zama zetu sisi, mara nyingi tunaona watu tukifanya makosa, mara nyingi tunaona kama Ibilisi ndio labda amesababisha au ametusababishia. Nilikuwa nataka kujua kipindi hao majini walikuwa wameshaumbwa, sisi bado hatujawepo, Ibilisi bado hajaanza kuwasababishia watu labda kutenda baadhi ya madhambi. Nilikuwa nataka nijue wao Ibilisi wao alikuwa ni nani? Hiyo ni swali limoja. Alafu na swali la pili, nilikuwa nataka kujua wakati Ibilisi Mwenyezi Mungu alipowaamrisha malaika wamsujudie Adamu sijida ya maamkizi, Ibilisi yeye akawa amekataa. Na kwa hicho kipindi Ibilisi alikuwa hamna, yeye aliyemsababishia kusema akatae. Sisi kipindi tunasema kama Ibilisi ndio sababu. Nataka nijue hicho kipindi yeye Ibilisi wake alikuwa ni nani, ndio alimfanyia sababu.
Maadui wa nafsi ya mwanadamu mpelekea kwamba ni shaitani peke yake tunamdhulumu. Maadui wa mwanadamu wa kumpoteza na kumkosesha mwelekeo, kwanza cha kwanza ni nafsi yako. Adai al-insan nafsuhu, adui wa kwanza wa mtu ni nafsi yake. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikampelekea mtu akaharibika yeye mwenyewe bila kupelekewa na mtu mwingine, nafsi. Ndio maana tumuombe sana Mwenyezi Mungu aziongoze nafsi zetu. Adui wa pili baada ya nafsi yake ni shaitani wa kibinadamu ambao uko naye, rafiki ambaye uko naye, unatembea naye. Kisha shaitani wa kijini anakuja baadaye, kwa sababu yeye anashawishi kwa mbali, hauko pamoja naye wala haumuoni, lakini anakuletea kwenye ndoto, anakuletea hivyo, anakutupia kwenye nafsi yako wasiwasi zaidi ya ule ambao mko naye, shaitani wa kibinadamu, na anakusaidia kwa mikono yake kufanya mambo. Alafu pako shahawati, matamanivu ya mtu ambao santima zenye anazozitamani, halafu dunia, maisha haya dunia na anasa yake pia ni adui ambaye anaweza akakufanya wewe uharibike na upotee. Tunaposema nafsi, tunaeleza zile sifa ambazo huwa zinaivaa nafsi, sifa ambazo zinaivaa nafsi na zinakuwa ndo sababu za kumfanya mtu aharibike, na hizo sifa zinachezeshwa kwenye nafsi ya mwanadamu kutokana na alivyo. Moja, pia kutokana na tamaa yake. Mbili, miongoni mwa sifa hizo kibri, na hiyo ndio ilimfanya Iblisi aharibike. Kibri, at-taali watakabbur, kibri. Kwa hivyo nafsi ya Iblisi ilimfanya aharibike kwa sababu ya kibri, at-taali, ana khairun minhu, mimi ni bora kwake. Hilo tu, hakuna kingine. Sifa ya pili inamfanya mtu ajikose kabisa baada ya taali ni alhasad, husda. Husda, na hiyo pia aliitanguliza zote mbili, Iblisi alizibeba. Alimuhusudu Adam kwa yale ambayo anaona atakuwa nayo, Kisha akamuona akajiona bora kuliko yeye, akafanya kibri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuona kwamba Adam hafai kusujudiwa na yeye. Na hizo sifa mbili hizo hizo zilimpelekea Qabil, mmoja katika watoto wa Adam wawili wale Habil na Qabil, amua mwenzake. Sababu ya Qabil kumuua Habil nini? Ni husda. Basi kwa nini imemtuma? Nafsi yake. Kwa hivyo hilo pia ndio liliwapelekea majini kuwamaliza mabini ataali alaihi, kujiona kwamba wao ni kwako juu yao, kwa hivyo wale hawafai kusema chochote. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akatuharamishia hizo sifa ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, juu zinakupeleka fima la tahmad uqbahu, kwenye yale ambayo mwisho wake utakuwa tu mbaya kwako, kiburi na husda. Na swala lingine umeuliza
Nimeulizia kuhusiana na wakati wa nani Ibilisi, lakini malizika nadhani na huko kwa majini nadhani pia
tayari kwa wote.
sasa lingine niongeze tu kidogo hapo kwenye husda. Maanake mtu akiwa na husda kuna wenzake sasa kwa ni haki yake yeye mwenyewe.
Si umesikia ni kitendo ambacho nafsi yako mwenyewe inaamua kukifanya. Kwa hivyo ukiamua kukiacha utakiacha. Kwa hivyo ile ya kudai kwamba sheitani amenishawishi na umeshajua uharamu wake. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah.
Naam, haya mambo ya Palestina, muumini anapaswa kudhihirisha nini au awe?
Naam.
Haya mambo ya Palestina, muumini anapaswa kudhihirisha nini au awe?
Naam. Aha. Waislamu ni ndugu, na wandugu kuumizwa kwa lile linalowaumiza wenzi wao. Mtume alieleza, anasema idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhumma. Mfano wa waumini katika kuwa kwao karibu na kupendana, akasema kamathali aljasad, ni kama mfano wa mwili. Mwili ukipatwa na maumivu kwenye kidole au kwenye kiungo kimoja, maumivu yanaenea mwili mzima. Ndio mujibu wa Muislamu kwa ndugu yake Muislamu. Wale ndugu zetu wanatetea haki, naam, wanatetea haki. Ile ardhi ni ardhi ya Kiislamu, ni ardhi yao, ni kwao, walizaliwa hapo, wanaondolewa na kuhamishwa kwa nguvu na kwa mipango imeandaliwa na ulimwengu leo, ili wao watoke na iwekwe yani daula isiyokuwa yao, na malengo ya ulimwengu kuwepo mwiba katikati ya ulimwengu wa Kiislamu ambao itakuwa mwiba unahukumu na unarejelewa kwenye mambo yote yanayoweza kuwaendeleza Waislamu, ule mwiba ufanye kazi. Ndio hilo tu wanaetaka nchi kubwa za magharibi kupanda hiyo sehemu, kuwapandikiza hao jamaa pale. Na wala mwanzoni wa kudai kuletwa pale, wao hata hawakuwa wanataka hilo, walikuwa na pengine wachaguliwe nchi nyingine huko Amerika, wana sehemu mbalimbali, lakini ni nchi kubwa kubwa za Ulaya walitamani na wakapenda tu, midhali ukoloni unakuisha, tuwarudishe wa pale na tuendelee kuwasaidia, itakuwa ni nguvu yetu pale. Sasa wale raia kuonewa na kupigwa na nini, Uislamu tunastahili kuwasapoti, kila mtu akawasapoti kwa kile anachoweza, dua, kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu hivyo. Tatizo lenyewe kama tatizo leo limeingiliwa na mambo mengi sana, limeingiliwa na mambo mengi. Khalibala kama Muislamu, ufungue macho yako na ufungue akili yako, uone na usikie kale katika yale unayoambiwa. Ile ni kampeni kubwa sana zaidi ya unavyofikiria. Hasa Waislamu wa kawaida wengi watapelekwa na vyombo vya habari na watajikuta wanakwenda kinyume hakika kabisa. Sikusudii kinyume kuwatakia nusra ndugu zao wa Palestina, hapana. Nakusudia kinyume kufikiria yanayojiri pale na namna mataifa na nchi zinayashughulikia.
Muislamu atajiona kama pengine atatoa hukumu fulani fulani kwa ndugu zake Waislamu zisiyofaa kwa sababu ya kutokuwa na muono wa ndani wa kuona haya mambo. Allahu Akbar. Ni mtihani umeshakuta ulimwengu wa Kiislamu baada ya uongozi wa Kiislamu wa mwisho kusambaratika duniani, Daula al-Uthmania ndio uongozi wa mwisho ambao ulikuwa unaongoza Uislamu duniani kama usimamizi wa Waislamu duniani, Daula Uthmania. Utawala huyu ulitoka duniani rasmi na kufutwa kabisa mwaka 1924. 1924 baada ya mtu anaitwa Kamal Ataturk kuhukumu nchi ya Uturuki, akaleta uzalendo na akasema mambo ya daula hakuna. Akatangaza kwamba imekuwa ni serikali au ni taifa la Kituruki, haliwakilishi nchi yoyote. Ikawa amekwenda, hayo ni maagizo aliambiwa na nchi kubwa kubwa ambazo ziliamua kufanya sababu ya kuivunja dola ya Kiislamu. Na hayo yalitangazwa baada ya daula Uthmania kukatwa mikono, mabawa yake imeshakatwa tayari, imeshanyang'anywa nchi za Kiarabu zote ambazo zilikuwa ziko pamoja nao zimeshajitoa kwa kumtumia Sharifu Maka na wenzake watangaze au wafanye mbinu za kutoka nyuma ya jeshi la daula Uthmania wajiunge na Waingereza, na hivyo ikaonekana amekosa bawa la kulia la nguvu sana. Hivyo kwa malengo na madai au tamaa aliyokuwa nayo Sharifu Maka, wanamwahidi Waingereza kwamba watamfanya yeye awe ni mfalme wa Waarabu wote, jambo ambalo hakumpa. Baada ya matokeo akajitoa nyuma ya jeshi la daula Uthmania, ikawa dola imesambaratika. Kisha upande wa kusoto tena, upande mwingine ukawa pia umedhoofika kupitia Ismail Safawi Mshia, ambaye alikuwa ni adui wake wa muda mrefu. Baada ya kuiteka Iraki mara ya kwanza, daula Uthmania ikairudisha, akazidi kutangaza uadui dhidi ya daula Uthmania. Kwa hivyo aliendelea kuwa na uadui dhidi ya Uislamu, yani utawala wa Kiislamu ambao ulikuwa unaongoza duniani, Mashia au tunakusudia. Sasa daula Uthmania imetoka kwenye uwanja. Hawa ndugu zetu hawa wazungu wanafanya mahesabu na wanaelewa kitu gani wanaweza wakakitumia kwenye ulimwengu wa Kiislamu wakatufanya tubaki tumelala umri wote, tulale umri wote. Kuna watu leo wanahisi kwenye mtazamo wa kugomboa au kuupigania msikiti wa Aqsa, kuna wale wanaona mchango wa Wairani na wafuasi wao wenzao una nguvu zaidi na ndio uko mbele kuliko mchango wa ndugu zao Waislamu wa Sunna. Hili ni jambo mutaammad, ni jambo limefanywa kwa kusudi, ili we Muislamu wa kawaida huku kuna mashariki na magharibi, ukiliona ujielewe kwamba kumbe au usuni hauna maana, upoteze behewa lako, upoteze mwelekeo wako, na hivyo utajikuta umeingia kule kule wanataka watu wa magharibi Waislamu waelekee. Uislamu unayetakiwa leo kwenye muono wa watu wa magharibi ni Ushia. Uislamu wa Kisuni hawautaki kwa sababu wameona madhara yaliyosababishwa na Uislamu wa Kisuni kwao. Kuanzia mwanzo zama za Bani Umayya, walienda wakaiteka Hispania na Portugal, wakasimamisha utawala wa Kiislamu miaka katika nchi za Ulaya. Haitoshi, daula Uthmania ilipoanza pia na wao wameenda wameteka nchi za Ulaya Mashariki zote, wakaziteka zikawa chini ya daula Uthmania. Lakini waliokuwa wasaidizi wa kuivunja daula Uthmania popote inapoteka, waliokuwa wasaidizi wa kwenda kutoa siri za hao huku kwa hawa Mayahudi na Manaswara ni Mashia. Ndio walikuwa wanapeleka habari na wanaunda kikosi kuja kuwapiga hawa. Walionekana hawa ni shuraka, ni washirika wa karibu sana ambao lazima wawalee. Kwa hivyo ndio muundo Wanauona unafaa. Hawa wakirudia kuwa ndio Waislamu wengi duniani wenye nguvu na wenye sapoti, jina la Uislamu duniani halipo, limekufa. Sasa kuna uhusiano mkubwa sana, wallahi, upo uhusiano mkubwa sana katikati wa Marekani na Wairani, katikati ya Mayahudi na Wairani, mkubwa sana, tahta alkawalis, chini ya pazia, unaendelea kama kawaida uhusiano. Lakini hii taifa lifanywe ni adui kimataifa wa hao kwenye vyombo vya habari, kwenye matangazo, kiasi ambacho watu wote waone huyo ndio adui, wale wanamkataa wa kwanza. Lakini si kweli, si kweli hata kidogo. Mipango na mbinu zote ambazo wanazozifanya tayari wale wanajua na hawa wanaelewa. Kumbe katika hili tatizo kuwepo watu hawajielewi, wakahisi kama wale ndio wanawasaidia kuigomboa Aqsa, wanawapa silaha, wanawapa nini, wanawatumia, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wanatangazwa kimataifa kwamba wako wanasaidia kuugomboa Masjidul Aqsa, wakati si kweli. Mashia walikuwa sababu ya kuwaita Wakristo kuiteka Masjidul Aqsa wakati wa Salahuddin al-Ayubi. Wakati wa Salahuddin al-Ayubi walipokuja Wakristo akaiteka Masjidul Aqsa, waliyewapa nafasi ya kupita ni Daula al-Ubaidia, ambao wao walikuwa wanaita Daula al-Fatimia, walikuwa wametawala Misri. Njia ya kupitia walipita hapo kwa kwenda kuiteka Sham na kuiteka Masjidul Aqsa. Salahuddin al-Ayubi na wengine waliomuunga mkono ndio walifanya sababu ya kuokoa Masjid Sham nzima na Masjidul Aqsa na kuja kuiangusha Daula al-Fatimia Misri. Nataka kuonyesha kwamba huyu aliyefanya sababu zamani ya kuwaita hawa waiteke atafanya sababu ya kuiokoa. Sasa huu ni mchezo unaisemwa tu, huu ni uhakika. Tayib, kinachoendelea, hatutaki kuhukumu huyu yuko hivi huyu yuko hivi, lakini pako mchezo wa kisiasa mbaya sana kwa. Kinachohitajika tu kwa Muislamu, kwa wale ndugu zetu raia wako pale wanaumia, wanaadhibika, tuwaombee dua, tuwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu awaokoe, awalinde, wenye kuumia wapone, wale ambao wanakuja kuwashambulia Allah awaangamize, aziwie vitimbi vyao kwa ndugu zao. Lakini kuamini kwamba kwa nini wenye wako wanatoa mchango wa kusaidia ni mashia tu, uongo mtupu, uongo mtupu. Ndugu zangu, nikupe mfano. Wahuthi wako Yaman kule, sawa, wanasema wanarusha makombora yaende yakasambara yakavunje yakawapige tena, yanaenda kuwapiga kupiga Israeli. Sheikh, wewe adui yuko kule mwisho wa msikiti, una fimbo ya metri 2, kisha unapiga eti uko unampiga, watu watakuona una akili sawa sawa. Na anatangazwa kimataifa kwamba wamerusha haliwezi hata kuvuka bahari. Mle ndani ya bahari meli za Wamarekani zimejaa, zinanasa zile. Sasa faida gani ya kuharibu vifaa vyenu tuko mnarusha mnawarushia Wayahudi? Haipiti hata bahari. Nini itangazwe? Ikitangazwa kwa Waislamu wa kawaida wasema Mashia ndio wako wanapigania Masjidul Aqsa. Hapo wanaichezesha imani yako. Hii ndio siasa iko kwa hilo jambo, na wale wanayefanya hilo wanaelewa wazi huu mchezo wao utatoka na faida fulani. Sasa kumbe kubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu Waislamu wako Gaza, Allah awalinde, awaepushe, awahifadhi. Na wale ambao wana moyo wa kupata faida zao kwa damu ya ndugu zao, Allah awasitishe hayo, waachane na hayo. Mwenyezi Mungu awajalie wa Palestina warudie kwenye amani yao na kwenye maisha yao ya kawaida, na awajalie Waislamu kuamka waweze kuupigania Uislamu wao ili ushinde aliyoutabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa kushinda vita hiyo uje upatikane. Ile vita haitoshindwa na Waarabu abadan.
Ile vita itashindwa na Waislamu, itashinda Waislamu. Ile vita haitoshinda Waarabu, ile vita itashinda Waislamu. Fayaqulu alhajaru washajaru ya muslimu hadha yahudiyun ta'ala faqtulhu illa algharqad fa innahu shajara min ashjari alyahud. Mtume alibashiri matukio ya mwisho kule, mpaka jiwe litatamka na mti unamwita Muislamu, huyu ni Myahudi nyuma yangu, njoo ummalizie. Hakusema Mwarabu. Maadama bado tatizo linatazamwa la Uarabu, halijaingia kwenye akili za watu kwamba ni Uislamu, litakuwa halijafikia pale kwenye Mtume alitaka au alisema solution au dawa ya sehemu ile itapatikana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hilo ndio la wajibu kwa Muislamu, tuwaombee dua. Na kuna watu tukisema kuomba dua wanauliza, mbona tukuomba dua msikitini hatukufanya kunuti? Ya akhi, kwani kila tatizo litawasibu Waislamu, dua za Waislamu zote ziwe ni kwenye kunuti? Ili we uonekane kweli kama uko na moyo wa kuwafikiria ndugu zako, ni wewe unaposwali unafika kwenye mwisho wa sala yako wakumbuke ndugu zako, waombee. Ili linaonyesha kweli kama unawataka wale, zaidi ya kuwa kuna mtu atasema aamini, hata moyo hautaki hata kuomba hiyo dua, itakuwa ina maana gani? Kumbe kuombea dua sio lazima kwenye yani kunuti na nini wanavyofikiria Waislamu. Kumbe Waislamu tuombee ndugu zetu dua, kila ukiswali uombee dua, ukiomba uombee dua. Hiyo itakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kuwaletea nusra ndugu zetu Waislamu. Wallahu a'lam. Alafu Mtume wetu Muhammad sallama, majanga mengi yalitokea baina yake, baina masahabu walikufa nje ya Madina wakiwa kwenye vita. Hakuwa anangoja eti mpaka ifanywe kunuti kwa kuombea dua. Walikufa viongozi wa jeshi kwenye vita ya Muta, wote watatu, viongozi wote watatu wakauawa. Mtume hajawaambia maswahaba Madina, jamani, wamekufa viongozi tuwaombee dua, lakini kila mmoja aliwaombea kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa moyoni mwake kuwaombea ndugu zake. Kwa hivyo si lazima kwamba panapotokea hivyo ziwe kunuti msikitini watu tuombe, ndio watu wajue kwamba ndio sunna imewekwa na Uislamu. Hapana, lakini sunna Muislamu ni kumwombea ndugu yake Muislamu an dhahri lghaib, rohoni mwako ndugu yako hauko pamoja naye, ndio dua nzuri. Siku zote unapotaka kumwombea ndugu yako dua, hata amekufanyia ihsani, ewa nashukuru Mungu akulipe kila la kheri, haifai. Ndio hayo umemwambia ni maneno, lakini ukimpa mgongo ukaswali rakaa mbili hauko pamoja naye, ukimuombea dua hapo ndio bora na ndio inafaa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Umeeleweka? Naam. Ndiyo Sheikh Rajabu, na tunafungia ile ulizo lako.
Salamu
Naam.
Swali langu ni nimesikia kwamba Mayahudi hawampendi malaika Jibrili kama ni adui yao.
Naam.
Sasa kujua huo adui wa malaika Jibrili na Mayahudi ni nini wafanyia.
Ni madai tu.
Na swala la pili, malaika na wenyewe kabisa Muislamu wenyewe hawafanyi madhambi, hawana tamaa, hawafanyi madhambi.
Naam. Naam.
Na sisi binadamu tunafanya madhambi kwa sababu tuna tamaa kudunia.
Naam.
Na siku ya Kiyama kila Muislamu na mwisho wao watakwenda wapi? Peponi au
Watu gani?
malaika wenyewe hawana matamanio na wanachokifanya ni kile ambacho Allah kawaamrisha.
Naam. Ndiyo.
Je, watakuwa Muislamu siku ya Kiyama na wenyewe watahesabiniwa? Na baada ya hapo mafikio yao ni wapi?
Ala kulli hali, malaika hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa majukumu mbalimbali na vyeo mbalimbali na daraja kubwa kubwa za kufikisha ujumbe wa Allah, wengine kuteremsha mvua kwa amri ya Mungu hivyo. Kisha hawaandikiwi thawabu wao au hawaandikiwi madhambi, lakini takrima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataipewa sawa na alivyowaandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wako miongoni mwao ambao watakuwa ni wafanyakazi wanawahudumia wale watajaliwa kuingia katika janna siku ya Kiyama. Ndio maana Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi katika masala ya salihul bashar, watu wema na malaika siku ya Kiyama, ayuhum aktharu daraja, watu gani watakuwa na daraja ya juu sana?
Akaeleza kwenye masala hiyo kwamba watu wema, binadamu na majini wema watakuwa na daraja kubwa siku ya Kiyama kuliko malaika, kwa sababu waliifaulu na kupasi kwa kushinda mtihani wa majaribio waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama daraja watakao nao malaika ni daraja itibaria ya nafasi zao atazohukumu Mwenyezi Mungu wawe nazo tu, bila kwamba ni malipo ya kazi waliofanya. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nilikuwa nasema ndio la mwisho ulizo nalo.